Kabisa wa Hamas mkuu, yani mkubwa wao ambaye anaishi Katari yule.
Mm. Eh.
Yule ameuawa Teherani mjini kabisa.
Mm.
Yaani ngome amepigwa na kombora ndani ya Irani.
Mm.
Sasa wewe Mwakilembe, tukiwaambiaga watu wako ukweli wanaanzaga huyo kanunuliwa bwana.
Wanaingiza unini dini na mambo mengine.
Huyo bwana kanunuliwa bwana, huyo Mpoki bwana huyo. Tunawaambia ukweli, historia inasemaje? Watu bwana wewe umeshanunuliwa. Haya, tulishawaambia. Sasa huyo amemuua Teherani ndani ya Irani,
Mm.
taifa ambalo tunaamini ya kwamba ni taifa ambalo limejitambua. Lakini mimi juzi baada ya kifo cha ndio maana hawajawahi kuwa wao ndio wamehusika hata siku moja.
Mm.
Tulizungumza Mwakilembe kama nakumbuka.
Mm. Mm.
Hawajawahi kuwa wao ndio wamehusika, na hii inakuja kudhihirisha kwamba zile helikopta zile helikopta ambazo zilimbeba rais wa Iran Ibrahim Raisi na yule Abrahimu yule waziri wa ulinzi wa Iran yule, zile helikopta zile ni Wayahudi wamehusika pale
Mm. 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 Mm.
kuwa wale viongozi, sababu kule ile siku kulikuwa hamna cha walinzi, hamna cha nini, na wanauaga siku mbaya. Angalia siku ambayo amemuua, siku ya Jumanne, ni siku ambayo ni siku ya Jumanne walikuamkia Jumatano, ni siku ambayo ni mbaya sana.
Mm. Mm.
Wamemuua hiyo siku. Sasa waliua watoto wake kwanza, kama unakumbuka.
Mm.
Watoto wake kumbe walikuwa hapo ndani. Wewe unacheza na Wayahudi. Na juzi nikamwambia watu kwamba pale Lebanoni pale, maana juzi tu hapa wiki mbili nyuma walimuua kiongozi pia mkubwa tu wa Hezbollah.
Mm.
Tena Lebanoni ndo Beirut ndo kabisa, yani Beirut imekuwa ndo sehemu ya machinjio.
Eh.
Yani Beirut, yani kiongozi yote ambaye anasakwa na Wayahudi akitoa tu Beirut pale unashangaa kauawa.
Mm.
Umeona? Kauawa. Yaani maana ni kila mwezi wanaua kiongozi mmoja mmoja. Kila mwezi wanaua kiongozi mmoja mmoja. Sasa hivi Wayahudi wa moto. Na ndio maana tulisema siku moja kwamba niliwaambia watu mimi kwamba yani katika kipindi ambacho Myahudi yuko vibaya ni kipindi hiki.
Mm.
Yuko vibaya sana. Juzi hapa wameua watoto 12 wa Kiyahudi.
Mm.
Akasema haya. Twendeni muone. Haya, jamaa alivyokuwa kule, alivyoenda kuhutubia bunge la Marekani, muonekana kumsimulia Kimbe kwamba jamaa alivyotaka kujua Wayahudi jinsi walivyo, na kutaka kujua Wayahudi wanaishi yale maisha yao yale ya kwenye Biblia yale.
Mm. Mm.
Tunafahamu hawa sio wale kwenye Biblia, lakini hawa wanaishi maisha yale ya wale yule kwenye Biblia walikuwa sio watu wa kujichanganya nao kabisa.
Mm. Eh.
Ukisoma historia ya Biblia yote, Wayahudi kutoka katika maisha yao yote sio watu wa kujichanganya nao, na hawakuwahi kuwa na huruma na mtu yoyote ambaye sio Myahudi.
Mm.
Wala hawakuwahi kubembeleza, ni huwa huwa basi.
Mm.
Toa huyo toa. Yaani hawakuwahi kuwa na mijadala miwili miwili, hakuna hata siku moja. Umeona? Ndio ile issue, hata ile historia ambayo wanazungumza ya Abuneri.
Mm.
Umeona Abuneri yeye kayapanga huku, Daudi anamlemba lemba na mlemba lemba. Lakini nani Yoabu yule akaenda akamaliza.
Jawabu eh. Eh.
Akaenda akamaliza. Kwa sababu hawanaga, afu kumbe sasa wale wote walikuwa na undugu undugu.
Eh.
Akaenda akamalizia huko, japo ni ndugu yao, ni rafiki yao, lakini wameenda wamemalizia huko huko.
Eh.
Una Sulemani vile vile, haya akasema wewe Yoabu bwana sasa. Akaenda kama ko sasa wewe sembuse mtu baki. Wanayaishi Wayahudi maisha yao. Kiongozi mkuu wa Hamasi wamemuua ndani ya Teherani, ndani ya taifa ambalo lina manyuklia, lina vikosi vya kila aina.
Mm.
Maana pale kuna wale IRGC wale, alafu kuna the National Army of Iran, alafu kuna wanajeshi sasa wale wa kawaida.
Mm. Mm.
Lakini pia vile vile tulionya usalama wa Irani, Mwakilembe uko wapi? Mbona kama ni mdogo?
Eh, ni mdogo sana.
Ile nchi usalama wake ni mdogo sana. Maana ni kwamba kama ndio hivyo, Israeli wana uwezo wa kumuua hata huyu nani huyu kiongozi mkuu huyu.
Mm. Nani Hamni?
Wanaweza wakamuua wakitaka muda wote ule.
Eh, ni kweli, maana kwa namna hiyo
Sasa Sasa yaani manake kumbe hata Khamenei pia yule Khamenei yule wanamwangalia tu kwa sababu ni kiongozi, na wanamwangalia tu, ila wanaweza wakamua muda wowote wakitaka.
Eh.
Kumbuka huyu jamaa amekufa kwenye makazi, maana alikuwa na nyumba yake huko, alikuwa na nyumba yake huko huko. Na, unajua Haniyeh
Mm.
anaishi Katari, na Haniyeh pia anaishigi wapi kule Uturuki.
Mm. Mm.
Ndo makazi ya viongozi wa Hamas, Katari, Uturuki, Lebanon. Yale ndo makazi yao makubwa.
Mm.
Umeona? Sasa viongozi wa juu wote wameuawa, kabaki Sinwar.
Mm.
Sinwar ajifaa mjanja.
Kwani aliyeuawa ni Haniyeh?
Kunguru. Ni Ismail Haniyeh ndo ameuawa.
Ndo ameuawa. Haya.
Yule kiongozi mkubwa, yule top, yani rais. Sawa.
Na juzi hapa si wameua watoto wake wote.
Waliua watu wake wote kama watatu hivi. Hapo hapo nyumba ilipigwa kombola.
Mm. Eh.
Umeona? Achana hiyo watoto, juzi hapa umeua kiongozi mkubwa sana wa Hezbollah, mkubwa sana.
Mm.
Tuna mwezi huu hapa, ndani ya mwezi huu viongozi kama wanne wameuawa. Haya. Juzi hapa walisema alivyokuwa kule Marekani alisema nani yule Benjamin Netanyahu. Ile kauli mimi nilitafsiri vibaya sana. Kwa sababu alisema nipeni msaada ndio uone Kamala ni mjinga.
Mm. Mm.
Ndio uone Kamala ni mjinga na ndio uone kwamba wale Wayahudi wale kazi iliyoko pale Kamala hajui kinachoendelea Mashariki ya Kati. Na ndio maana Trump alisema Kamala ni incompetent.
Mm.
Hana uwezo mkubwa sana kifikra.
Mm.
Umeona?
Mm.
Na hizi credit ambayo anachukua huyu mwamba. Na ndio maana juzi yeye alivyoenda kule Marekani anaenda kupiga picha na nani? Na Trump. Na picha ambayo alipiga na Trump ndo aliyeiposti Netanyahu.
Eh. Mm.
Umeona? Na kumbuka Elon Musk alikuwepo kwenye mkutano ule. Sawa?
Mm.
Ule ambao nani Benjamin alikuwa Marekani. Nakumbuka vile vile Benjamin alionana na Elon Musk.
Mm.
Nakumbuka vile vile. Sawa?
Mm.
Anayewasaidia Israeli pale kwenye mambo ya tracking na nini.
Ni Elon Musk.
Ni Elon Musk na Uingereza.
Alafu sisi leo utakataa kuwa Elon Musk sio Myahudi.
Unaambiwa alafu leo utasema yule Musk bwana, mnasemaga basi wote ni Wayahudi. Kwa mtu mmoja alikashifu baada ya kumwambia huyu ni Myahudi, huyu ni Myahudi, sema basi wote ni Wayahudi bwana. Umeona? Hasa kama mtu kwa mtu na tulikuwa tunazungumza kila siku, wakasema Myahudi wapi? Nyie na nyie kila mtu Myahudi. Haya, Elon Musk kaenda kuuzuia kwenye mkutano.
Na sasa umesema Ismail Haniyeh ndo ameuawa, ambaye juzi hapa watoto wake pia waliuawa, na umelileti hiyo na ya Netanyahu kwenda kuomba msaada Marekani, akasema mkinipa silaha mtaona
Ameuawa. Waliuawa. Nipeni silaha nikamalize vita.
nitamalize vita. Kwa kumaliza vita ndio hivyo, hata kuua sasa.
Maana lengo Makombe tulizungumza hapa muda wote, watu tunakuwa tu hawatuelewi.
Mm,
Ila sasa hivi watazidi sasa hivi inabidi sasa itaanza kuwaingia akilini.
mm,
Lengo la mwanzo kabisa, lengo la mwanzo kabisa tunalirudia.
mm,
Ile idadi ya kuwa watu 100,000 wameshafikisha, wamezidisha kwanza, wameua watu 186,000.
mm.
Achana hizi mambo yetu wameua watu 40,000 ni uongo. Ni uongo.
Wameua wengi zaidi.
Wameua watu 186,000.
Mm,
Wamezidisha ile malengo. Lengo la bwana siku kuu, lengo la Netanyahu, na amekuwa akisisitiza, amekuwa lengo la Netanyahu Mwakilembe ni kuwafuta Hamasi.
mm, mhm, mm,
Kauli ambayo walizungumza siku moja wa mwanzoni kabisa, Halevi yule waziri wake wa ulinzi,
eh,
mwanzoni kabisa alisema kwamba tunajua itachukua muda mrefu sana, miezi miwili, sita, miaka, walisema hivyo hivyo. Ndio maana jiulize, yani ndio maana jiulize kwamba jamaa ameua mpaka viongozi. Wewe unafikiri lengo ni nini? Kwamba lengo ni nini mpaka viongozi wakubwa kama wale?
mm,
Maanake sasa hivi ni kwamba kila kiongozi atakayeshika kile kijiti, amebaki mmoja sasa hivi. Kabaki kiongozi mmoja. Wanasemaga oh wao sasa, wanasemaga oh hata nani mwingine, tutaweka mwingine. Kasim Suleiman alipigwa kombola nani akiwa hapo nani hapo, akiwa hapo Baghdadi.
ah,
Baghdadi alipigwa kombola hapo kubwa. Wakaenda kukusanya tu nani utumbo na nini, wakusanya utumbo. Umeona kipindi cha Trump kama unakumbuka Mwakilembe.
Nakumbuka vizuri.
Ameenda kuonana na Trump, akaongea naye vizuri sana, akaondoka. Kaonana na Elon Musk, akaongea naye vizuri na akaondoka. Ile Afrika, ile Mashariki ya Kati ipo kwenye mikono. Ndio maana mataifa mengine wanaogopa sana kubesa hapo na Myahudi. Wanaogopa sana kwa sababu wachagui.
Na kitu kimoja labda watu ambacho hawakielewi, wanashindwa kuelewa kuwa Myahudi ndio huyo huyo Mwingereza, Myahudi ndio huyo huyo Marekani.
Mm. Yeah. Mm.
Marekani amekuwa na mashirika haya ya kijasusi CIA na hivi na mambo kibao huko ambayo amekuwa akitrack watu na hivi na hivi.
Mm.
Sasa tatizo watu wanajua shida ni moja. Kwa nini watu wanakataa? Watu wanakataa kuwa mbona Israeli ni ndogo, lakini wakumbuke kuwa hapo maana yake Hamas anapigana, hapigani na Israeli peke yake, si ndio?
Mm. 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 Mm.
Anapigana na Marekani, maana yake anapigana na Uingereza, ndio maana misaada kila kunapoitwa leo. Sasa watu wanadhani sijui, lakini waelewe kuwa nguvu ya nani ya amini nguvu ya Hamas na ile sio ndogo, kwa sababu sasa misaada yote hiyo na nini, lakini sasa Myahudi bado mtu ukiongea naona wewe, kwa nini unawapendelea Wayahudi? Hatuwapendelei, lakini ukweli ni huo, hawa jamaa ndivyo hivyo,
Ni wabaya.
ni wabaya yani.
Ni wabaya. Wale jamaa ni wabaya. Kwa hiyo na wale jamaa hawana, wakitaka kusupport wewe ufai.
Mm. Mm-hmm. Ndio.
Yaani hawana ile, hawezi kurudi nyuma kwamba unafaa. Na juzi kiongozi wa Hamas hawa wamesaini makubaliano tu kwamba wamejiunga na nani? Wamejiunga na chama cha Fatah. Chama cha Fatah ni chama ambacho kina msimamo wa wastani sasa hivi. Ndio serikali ya Mahmoud Abbas. Unasikia mwalimu?
Mm-hmm.
Ndio serikali ya Mahmoud Abbas.
Mm.
Juzi eti chama cha Hamas kimeungana na chama cha Fatah, wameanza kushirikiana.
Mm.
Na kwenye mmoja wa uchambuzi wao nikasema tumefika huku tena.
Mm.
Haya. Angalia hapa juzi tu hapa Mwakilembe.
Mm.
Kauli aliyoizungumza Kamala kwamba nenda kamalize hivi.
Mm-hmm.
Yaani Kamala anamtreat, anaongea na Benjamin kana kwamba anaongea na mtoto.
Mm.
Yaani kana kwamba si anatoa amri.
Mm-hmm.
Wakati Kamala yeye ambaye ameweka pale ni hao Wayahudi.
Mm.
Nikamwambia watu sawa, mnasema Kamala na nini na nini, sawa, hamna tatizo. Lakini huyu taarifa ambazo ziliibuka zile za siri akasema kwamba huyu Kamala ni incompetent, yani hana uwezo, afu mambo ya nje Kamala hakuna anachokijua chochote.
Mm.
Ni mtoli, ni mtoli. Na nikawaambia watu kwamba hamna mwanasiasa wa Marekani na mwenye uwezo wa kubadilisha hali iliyopo Mashariki ya Kati. Hakuna. Mpaka malengo ya Wayahudi yafanyaje?
Mm.
Yatimie. Na sasa hivi wapo ni panic. Juzi baraza, unaona lile baraza la kijinga ambalo lilijiuzuru lile.
Mm.
Baraza la kijinga sana lile. Wale mawaziri wanne waliojiuzuru eti vita hivi bana, si Netanyahu ni muongo, yupo kisiasa.
Lawa.
Netanyahu hayupo kisiasa pale.
Mm.
Netanyahu yupo kisiasa kivipi? Eti ili akae madarakani muda mrefu. Akae madarakani muda mrefu mtu ambaye ndio waziri mkuu ambaye ameongoza muda mrefu zaidi kuliko waziri mkuu yote pale. Tangu 97 huko.
Mm.
Mwenzako sasa huyo.
Mm.
Tangu 97. Netanyahu waziri mkuu wa Israeli mpaka hivi tunavyozungumza. Yule ni ndio maana nasema vita vya Mashariki ya Kati Mwakilembe zile ni propaganda.
Mm. Mm.
Yule amewekwa pale, ndio yuko pale kwa kazi maalum. Ndio maana alirudishwa.
Mm.
Kwa nini walimtoa Bennett? Maana mimi nilimwandikaga sababu huyu ni muoga hawezi.
Mm.
Naftali ni muoga. Naftali hawezi kabisa, hataweza. Ni muoga. Umeona, nilimwandika. Mwisho wa siku akarudi Netanyahu. Haya, mawaziri wetu wanne wakajiuzuru. Sasa baraza la sasa hivi, hili la sasa hivi ambalo linamsupport Netanyahu, hili la sasa hivi hili.
Mm. Mm. Mm.
Juzi akiwa Marekani, kwa sababu sio wameuawa watoto 12 kule katika mji wa Shams kule.
Yeah.
Walisema hivi, tumekuachia wewe Netanyahu.
Mm.
Yaani sisi, yaani wewe Netanyahu chukua maamuzi yoyote yale unaochukua.
Mm.
Yaani fanya maamuzi, utavamia Lebanoni, sawa, utafanya maamuzi yoyote unaochukua, tumekuachia wewe. Sasa yule bwana alipotoka Marekani kuongea ongea na kina Trump na kina Elon Musk, Elon Musk unamiliki haya satellite haya. Kwa hiyo sijui alipewa nini. Na ile Irani ni nyepesi nyeupe.
Mm.
Ile ni nyeupe. Haya, mtu kauawa yeye, kauawa na walinzi wake, sawa? Na walinzi wengine wa Irani wameuawa.
Mm.
Alikuwa anahudhuria sherehe ya kuapishwa kwa nani? Kuapishwa kwa huyu rais mpya.